Awamu ya tatu ya mafunzo ya uanangezi yatazinduliwa tarehe 2 mwezi Agosti mwaka 2021 katika Chuo cha Sayansi na Teknolojia hapa jijini Mbeya. Na kutokana na uzito wa tukio hili, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekubali kuwa mgeni rasmi atakayezindua mafunzo haya. Lakini vile vile awamu hii ya tatu sasa ambayo ndio tutaizindua kwa mafunzo haya yanayokuja yatatolewa kwa vijana 14,440. Kwa hiyo tunapozungumza hapa leo tayari hao vijana 14,440 wako kwenye vyuo mbalimbali vya VETA nchi nzima ya Tanzania, lakini na kuna vyuo vingine ambavyo sio vya VETA vichache. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba uwigo ni mkubwa na umefikia vyuo vingi. Kwa hiyo jumla ya vyuo ni 72 ambavyo vinatoa haya mafunzo kwa sasa yatakayozinduliwa hiyo tarehe 2 kwa nchi nzima na mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Kwa hiyo programu iko kwenye upande wetu wa Tanzania bara. Lakini mafunzo haya yatatolewa katika fani mbalimbali za kiufundi ambazo tumezoea kuzisikia, ni pamoja na umeme wa majumbani, umeme wa viwandani, vijana wetu wako wanaendelea nao, umeme wa jua, na tumepata hapa mfano, kuna vijana hapa wanaojifunza umeme wa jua wameamua ni tena ni graduates wetu, wakitoka hapa wanataka wajiajiri kwenye kilimo kwa kutumia utengenezaji wa miundombinu ya kilimo kwa kutumia umeme wa jua. Kwa hiyo unaona jinsi kozi hizi zilivyo na umuhimu: ufundi magari, umeme wa magari, uchomeleaji, uungaji wa vyuma, utengenezaji wa vifaa vya aluminium. Tunaona sekta ya majenzi inakuwa sana na ufundi, utaalamu kwenye sekta hiyo inakuwa. Lakini uhudumu wa hoteli, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniambia kwa mfano hapa Mbeya hoteli nyingi zinafunguliwa, lakini tungetaka tupate wahudumu ambao wana viwango, wamesomea, wana ujuzi ambao ni ubobezi. Uchenjuaji wa madini Mbeya pia inakuwa kwa kasi kwenye sekta ya madini, lakini na nchi nzima mmeona Tanzania inaongoza kwa uchumi wa madini. Lakini ufundi bomba, ufundi washi, uwekaji wa tarazo na marumaru, ufundi wa viyoyozi na majokofu, ufundi wa kompyuta na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, mafunzo haya ya wanangezi awamu ya tatu yatakamilika Desemba. Ukichanganya sasa Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia nia njema ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kupitia programu hii iliyoandaliwa chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe na Ofisi ya Waziri Mkuu, tutakuwa tumewafikia vijana 80,320.